العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. Tukiendelea na tafsir katika suratu Yasin, tukiwa katika aya ya 7 ambayo inaashiria masala ya alqadha wal qadar ambayo tulianzia jana, na insha Allah taala leo tutayamaliza na tuendelee mbele insha Allah taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya yuwasema, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, hakika imethibiti ile hukumu na qadha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wao. Kwa hiyo watu kama hawa hawataamini. Hapa ndio ulama wakayazungumza masala, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemtakia na kumlazimisha yule mbaya awe mbaya na kumtakia na kumlazimisha yule mzuri awe mzuri? Tukayafungua masala kama haya jana kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kutofautisha baina ya kilma cha alqadha na kilma cha alqadar. Kisha vile vile tukazungumza masala ya pili, kutofautisha baina ya alfi'l, tendo, walqasd, na kulikusudia lile tendo. Hili la pili hatukuweza kupanua sana kwa sababu ya wakati, lakini ufupi wake ni kuwa sio kila kitendo kinachotendwa kimekusudiwa na yule mtu kukitenda, na hili utaliona liko wazi katika maisha yetu. Mtu aweza kuwa yuwacheka katika uso wake na ikawa ni hakika moyoni mwake pia amekusudia kule kucheka, ikashikana baina ya ndani na ile shakli ya nje. Na kuna mwingine akacheka kwenye uso wake mbele yako, lakini kukupaka ndani ya moyo yuwaumia, lau aweza kukupiga haswa angekupiga. Kwa hiyo kusudio la ndani si kucheka, lakini shakli ya nje ameshiria na kudhihirisha kucheka. Na hilo utaliona liko kwenye mambo mengi. Mtu aweza kuja kuswali hasa, ikawa kitendo chake cha kuinama na kuinuka na yote ambayo kwamba ameyatekeleza ameswali, lakini ukiangalia kisha ndani yake ikawa yeye hakukusudia kamwe kule kuswali, bali amekuja ataka kuonana na fulani, na lau kama yule fulani asingekuweko pale, swala ile isingeswaliwa kabisa. Kwa hiyo kuna kukusudia jambo na kutenda lile jambo, mara nyingine hushikana na mara nyingine hayashikani, bali mara nyingine hutoka sura ya nje ikawa iko makosa, lakini sura ya ndani ya makusudiwa ikawa si ya makosa, ni nzuri. Hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan, mtu aweza kula katika mchana wa Ramadhan bila ya kukumbuka kama yeye amefunga, amesahau. Haswa hii tarehe 1, tarehe 2, mara nyingine mtu hughafilika. Kwa hiyo sura ya nje yule anayemwona huyu ni kobe, hakufunga, lakini atakapokuwa ametanabahishwa, bana ni saumu leo, pale pale akasimamisha saumu yake kulingana na lengo lake, kasdi yake, yeye leo afunge, Je, Mola ataangalia kasdi yake leo mimi nafunga, au ataangalia shakli yake ya nje ambayo kwamba yeye amekula? Mwenyezi Mungu atamwandikia huyu amefunga, kwa sababu yeye hakula kwa kukusudia kuharibu ile saumu, lakini amekula kwa kughafilika kama yeye amefunga. Na mifano kama hiyo katika Uislamu utakuta katika sala Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akieleza ya kuwa mtu aweza kuswali na akamaliza swala yake itakundwa, atapigwa nayo, haitokubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ataambiwa wewe uliswali kwa sababu ya fulani na fulani, hukumkusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tumeirudisha swala yako. Mtu aweza kutoa sadaka na sadaka zake zikarudishwa. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Kweli kutoa kimatendo umetoa, lakini ikarudishwa kwa sababu ilikosa ile hakika ya kukusudia kuwa mimi nampa lillah, lakini mimi nampa huyu ni mkorofi, atanisumbua nisipompa. Kwa hiyo hukumpa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka kumuondoa katika zile pale mahali pako tu peke yake. Sadaka kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hakuikubali. Kwa hiyo a'mal za kheri zaweza kufanywa na zisikubaliwe kwa sababu ya qasdi haikuwa sawa sawa, na mtu aweza kufanya jambo la makosa na lisizingatiwe kuwa ni makosa kwa sababu kasdi yake haikuwa ni kulitenda lile jambo la makosa. Kwa hiyo waona fi'il na qasd ni muhimu mtu kutofautisha vitu viwili kama hizi ili kuelewa masala ya alqadha wal qadar. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya tofauti katika Qur'an, kwa sura ya nje ukizisoma aya kama zile waweza ukaelewa ya kuwa la, sisi twalazimishwa. Mtu akifanya mema amelazimishwa na Mwenyezi Mungu kufanya lema kama lile, na anapofanya maasi amelazimishwa kufanya, wala si kutaka kwake, ikiwemo aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wama tashauna illa an yasha Allah. Sasa aya kama hii na mfano wa aya kama hii, je, katika sheria yaiangalia namna gani ili hili suala la alqadha walqadar liwe kweli kwa sura tunayoieleza? Ulama wanatuambia ya kuwa kuna kule qasd. Twakumbuka sasa masala ya qasd. Qasd, wewe umelikusudia lile jambo, pale unapolitenda lile jambo walitenda na nguvu zako au walitenda kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baina ya qasd na fi'li kuna marhala hapa, kuna kisehemu fulani chenye kufanya lile ulokusudia ulitende. Sasa wewe unaposema mimi nataka kula mathalan, katika mambo ya kawaida, ukakusudia ndani ya moyo, ukatoka kwenda kupata kile chakula, ukakiona kile chakula, unaposhika kile chakula kula, umekula na nguvu zako au Mungu amekuwafikia kule kula? Akida yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa ni Mwenyezi Mungu amekuwafikia kule kula. Lau hataki ule, basi Mwenyezi Mungu aweza kufanya lolote, ima kwako au kwenye chakula. Kwako ukapoza tu pap, ikawa mkono wako hauwezi tena kushika kile chakula. Au kile chakula Mwenyezi Mungu akakisababishia jambo, kukaja upepo wa ghafla, au mtoto akapiga teke, kikakosekana kile chakula. Kwa hiyo we umekusudia, lakini unapotenda lile tendo bila ya kukubaliwa na Mwenyezi Mungu kulitenda lile tendo, halitendeki. Sasa hapo ndo yadhihiri sifa ya kudra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuumbia kutenda tendo lile ulilolikusudia, lakini kwenye kukusudia ni nani alokusudia? Ni wewe ulikusudia katika kulitaka lile jambo, lakini utendaji ni Mwenyezi Mungu anakuwafikia. Kwa hiyo ikiwa ni jambo baya, Wewe umetaka kuiba, ni qasd, ni wewe ndio umeamua kuiba. Unapokwenda sasa ukaanza kutefuta na kutia mkono na kuvuta, Mwenyezi Mungu amekuwafikia kutenda hicho kitendo cha uwizi, na lau kama hataki kisingetendeka. Ndio wama tashauna illa an yasha Allah, lile ulolikusudia unapotaka kulitenda halitendeki mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia alikubali. Sasa kwa vile Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi njia mbili, fahadainahu najdain, katika aya nyingine imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo wewe mwenyewe katika kule maamuzi yako ulioyataka, Mwenyezi Mungu hukuwafikia bila ya kukunyima. Lugha nyingine ya kisasa, uhuru. Amekupa uhuru. Wewe wataka kulifanya hili, atakuwafikia ulifanye. Wataka kulifanya lile, atakuwafikia ulifanye. Sasa kule kupatiwa kuwafikiwa wewe, ndiyo yale matendo yanarudi kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ameyatenda, lakini kipractical wewe ndo ulioyatenda kwa asli ya kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu katika yale ambayo kwamba wewe unauyafanya. Ndo wanatoa mfano, wanasema mathalan mtu akampa mwenzake 5,000 mathalan, hizi 5,000 nenda kanunue kitu hiki na hiki na kile. Wewe ukazitukua zile 5,000 na umeshalekezwa, kachukue hiki na kile na kile, na usifanye hili na lile na lile. Yani katika kununua kwako usije kisha ukanidanganya ulichouziwa 20 ukanambia 30. Hichi ndichokwambia kinunue, nunua hiki hiki, usinunue kingine. Ukapatiwa maelezo kamili. Wewe ukaenda na zile 5,000 ukanunua zile vitu, ukarudi ukadanganya, ukachukua pesa zingine ukazitia mfukoni. Alokupatia hiyo fursa ya huko kutia mfukoni ni nani? Kama asingekupa zile 5,000 ingepatikaniwa kutia mfukoni? Isingepatikaniwa. Lau kama usingepatiwa zile 5,000 ingepatikaniwa kusema uongo? Isingepatikaniwa. Sasa utayakuta yote mwisho yarudi kwa yule ambaye kwamba alokupatia haya mambo, lakini mtendaji ni nani? Mtendaji ni wewe. Uliambiwa usifanye haya, uliambiwa usifanye haya, na uliambiwa ufanye yale, naam, uliambiwa ufanye yale. Maamuzi ya kuwata yale na kuyafanya haya ni wewe mwenyewe ndio uliyatenda, lakini asli itarudi ya kuwa haya mambo, zile facilities ni Mola Subhanahu wa Ta'ala alikupa. Sasa wewe ulipatiwa mwili, ukapatiwa mkono, ukapatiwa akili. Haya ndo ni mfano ile 5,000 mathalan. Kisha ukaambiwa kaswali, kafunge, kaseme kweli, usidhulumu, usiseme urongo, usisengenye. Sasa vile unapokwenda wewe ukayatenda kukhalifu yale ambayo kwamba ulioambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hapo ni wewe ndio ambao kwamba ulioyatuma. Ndio utakuta aya za Qur'ani nyingine zikieleza ya kuwa nyinyi wenyewe ndio muliotuma yale ambayo kwamba mlioyafanya, bima kasabat aidikum. Lakini mara nyingine yaja pia kuwa kuna aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya sheria labda kinyume na haya ambayo kwamba twayaeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin. Lau Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwataka wangeamini wote walioko katika ardhi, wote, kulluhum jami'an, hakuna mtu mmoja ambaye kwamba atakuwa yeye si katika mu'minin. Sasa hii haitufahamishi hawa ambao kwamba hawakuamini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazuilia wasiamini.
Ulama wasema la, sio hivyo. Hii aya yaonesha ya kuwa Mwenyezi Mungu aweza kuzuia yale matakwa yao. Yule anapotaka kukufuru, Mwenyezi Mungu akambadilisha. Yule anayetaka kuzini, Mwenyezi Mungu akambadilisha. Yule anayetaka kuiba, Mwenyezi Mungu akambadilisha. Yani hilo Mwenyezi Mungu halimshindi. Huyu aloamini ameamini, na huyu aloasi ameasi, na huyu aloasi lau Mwenyezi Mungu ataka asiasi, anao uwezo huo. Na huyu aloamini lau Mwenyezi Mungu ataka asiamini, Mwenyezi Mungu anao uwezo huo. Lakini alimwachia kila mtu atake lile ambalo kwamba ye mwenyewe yalitaka. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahesabu wote. Lakini kuna hadithi vile vile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonesha inna ahadakum yujma'u fi batni ummihi, hakika ya mmoja wenu hukusanywa katika tumbo la mamake, akawa nutfa, akaendelea mpaka akawa sasa amepatiwa ruh, huandikiwa mambo manne. Kisha hadithi hii ikaendelea ikasema, mtu atafanya amali za watu wa peponi mpaka itabakia bado tu kidogo, dhiraa peke yake aingie peponi. Mwida atafanya jambo la maasiya, mambo ya motoni, ataingia motoni. Na mwingine atafanya maasiya mpaka itabakia dhiraa peke yake kuingia peponi, mwida kuingia motoni, mwida atabadilika, atakwenda kufanya vitu vya kuingia peponi, ataenda zake peponi. Sasa aya hadithi kama hii kwa sura ya nje ni kama yatufahamisha we fanya ibada, lakini mwisho huko zaweza ibada zako zote zisiwe na mbele wala nyuma, ukaenda zako motoni. Na huku kwengine yatufahamisha na yule alokaa kwenye maasiya amekula raha za ulimwengu, ulevi, kuzini, kuiba, dhulma, limeishi miaka. Yule amekaa msikitini na qiyamul layl na Qur'ani, mwisho ankwenda motoni. Na huyu amefanya hivyo, mwisho bado tu kidogo kufariki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule akafanya mema akaenda zake peponi. Yani raha za ulimwengu na raha za akhira pia yuwazisubiri. Huyu amekosa za akhira. Je, hadithi kama hii utaitafsiri namna gani? Si hawa wamelazimishwa, hawajielewi? Ulama wasema la, hadithi hii ina riwaya nyingine ambayo kwamba ni muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-jannati fima yabdu linnas. Kuna hii ibara fima yabdu linnas, huyu anayefanya amali za watu wa peponi kulingana na vile watu wanavyomuona. Na muhimu katika kuyafahamu haya mambo. Watu wanamuona yuwaswali, watu wamuona yuwatoa, watu wamuona ameenda umra, ameenda haji, watu wamuona amejenga msikiti, watu wamuona yuwasoma Qur'an. Kumbe zote hizo ni riya, hazina mbele hazina nyuma. Yani katika macho ya watu huyu ni mtu wa peponi, lakini hakika ya ndani huyu ibada zake anazozifanya ataka kumuonesha huyu na yule. Ni khatibu wa msikitini, ni imamu, ni mudiri, ni mwalimu, lakini kumbe yote yale anayoyafanya ataka kuvuta matajiri wamwangalie, wampe mapesa. Hana Mola ndani ya moyo wake. Ndo akiwa nyumbani hana qiyamul layl, utamjua ndo yule ilikuwa ni sinema kule. Akiwa nyumbani hana mswahafu, haufunguliwi. Akiwa hayuko katika sura ya watu, amesafiri amekwenda mahali, hata alfajiri haiswali. Swala iwazitupa huku na kule, kwa sababu kule hana wale matajiri ambao kwamba waweza kumwona. Lakini anapokuwa pale kwake, basi khutba zake na darsa zake na mambo yake na swala na sunna yote fima yabdu linnas, Huyu katika vile inavyodhihiri kwa watu ni mtu wa peponi, lakini hakika yake kasd aliyokuwa nayo haikuwa ni ya watu wa peponi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho mambo yatakuja ya dhihiri yaonekane, atakuja kufanya amali za watu wa motoni na atakwenda zake motoni. Na yule maskini aliyokuwa akifanya maasi, shahwa imemshinda, ghururi imemshinda, bia imemshinda, shetani amemshinda, lakini akimwona yule ambaye kwamba yuwaswali yuwamtamani, yani moyo wake watamani kuwa kama yule anayeswali, ndani yake kwa chemka kwa mtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuaitaka pepo, lakini ameshindwa na zile ghariza na mambo ambayo kwamba alikuwa nayo. Kwa hiyo fima yabdu nas, huyu ataenda motoni, lakini ndani yake kwa chemka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu na yeye mwisho atakuja abadilike, lile chemsho lishinde ule mwili ambao kwamba uliokuwa ukishindwa kwa ghariza zake, arudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na awe ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo aya za sampuli hizo na hadithi za sampuli kama hizi ulamaa wamejaribu kuzifahamisha ili yote haya aya zenye kuonesha kuwa la watu hawakulazimishwa, ni wenyewe, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Sifa za Mwenyezi Mungu za uadilifu za dhihiri, kudra ya Mwenyezi Mungu ya dhihiri. Unapozikusanya haya mambo yote kwa sura kama hii, unapata majina ya Mwenyezi Mungu, utendakazi wa Mwenyezi Mungu, yote yanakuja katika sura mutakamila, bila ya kuona sifa hii imekoseka au sifa ile imekoseka, na ni hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu. Kwa hiyo sisi yatakikaniwa tufahamu tuna sampuli fulani ambayo kwamba wenyewe twayatakia kuyafanya katika kutenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba yukuachilia uyatende, iwe ni la kheri, iwe ni la shari. Bali ulama wetu wameenda mbali mpaka hata kiu na njaa. Wewe kweli umekusudia kula, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atakuwafikia kule kulishika tonge na kulitia mdomoni na kutafuna, aweza akakufanya uparalyze. Lakini na kule kushiba kwenyewe Mwenyezi Mungu huiumba ile shibe. Yani kudra ya Mwenyezi Mungu haina mwisho, iko juu kabisa katika kila tunalolifanya. Kwa hiyo haya ndiyo ni mafupi katika masala ya alqadha wal qadar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya kama hii akatutolea mfano wa wale ambao kwamba ni makufar na wakawa ni wakakamavu, katika kufur, hawataki kuondoka wala hawataki kuiangalia imani. Ndio ulama watuambia wanadamu wasokuwa Waislamu kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni yule anaishi na uhuru wa akili yake, yuwafikiria, yuangalia mambo, yuko tayari kusikia. Huyu yuwaongozwa na yuwapata kuiona haki na huwa Muislamu. Na kuna sampuli ya pili, haitaki kabisa, tayari ameshajengeka ndani, mimi sitaki Uislamu, mimi nitapigana vita na Uislamu, mimi sitaki mambo ya dini, sikubali mambo ya Mungu. Ameshajijenga ndani namna hiyo. Huyu ndo wale summun bukmun umyun fahum la yarji'un, ameshajifunga yeye. Kwa hiyo hidayah ya Mwenyezi Mungu hawezi kuipokea. Lakini mtu ambaye kwamba hakujifunga, hana akina, yeye mwenyewe amejiwachilia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuongoza ndia na akaziona. Sasa hawa makufara ambao kwamba wao hawataki kabisa kusikia masala ya dini, hawataki kusikia masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akatupatia mfano akatuambia, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Hawa makufaru wanaokataa kusikia iman, wameshashika kamba, hawataki tena kutoka pale mahali walipo. Basi watu kama hawa ni kama mfano wale wengine ambao kwamba wamejaaliwa mikono yao Imefungwa kwenye shingo zao nyororo sampuli hii. Ikiwa umemfunga mtu namna hii, huwa kichwa chake hawezi tena kupeleka chini, kinaangalia mbele. Ja'alna fi a'naqihim, katika shingo zao aghlala, nyororo. Hapa pamefitwa mikono, mikono haikutajwa lakini inafanyiwa takdir, ilofungwa ni mikono katika shingo, ili mtu kama yule yuangalia mbele, hataki tena kile kitu kwenda huku wala huku, kimekaa vile vile kwenye ukafiri, harudi tena nyuma. Fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun, wao sasa wameinua iqmah ni kichwa kuwa kimekaa juu, hakiendi tena chini, hakishuki, kimekaa line moja, hakiangalii tena kwingine. Hawa ndio wale ambao kwamba waliofunga akili zao, wamefunga fikra zao. Basi waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, mbele yao tumeweka kizibo, nyuma yao tumeweka kizibo. Faaghshaynahum fahum la yubsirun, tayari tumeshawafinika, hawaoni tena haki hawa, wala si wa kufata haki. Huu ni mfano. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutolea mfano yule kafir asotaka haki, mfano wake ni kama mtu alofungwa kamba nyororo, amewekewa kwenye shingo, kichwa chake hakiinami tena chini, na kama aliowekewa ukuta mbele, amewekewa ukuta nyuma. Na huu mfano hata sisi katika maisha yetu twaambiana, utakuta huyu mtoto kila ninavyomlekeza halisikii, utafikiri njiwe. Sio kwa wasema huyu njiwe. Huyu mtoto kila ninavyomwambia aende mahali fulani hataki, utafikiri nimemfunga kamba, wala hujamfunga kamba. Mwenyezi Mungu aeleza wale makufaru wasiotaka imani, mfano wao ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba amefungwa nyororo mikono yake kwenye shingo, kichwa chake hakiinami chini, mbele kuna ukuta, nyuma kuna ukuta, amefinikwa, haoni kitu katika haki. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la khairi na atupatie husna al-khatima na tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.